Jina langu ni Alfahad Tabo, mimi ni rais wa Jumuiya ya Haki za Binadamu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDHRA, na juu ya kinachoendelea siku ya leo ni mlolongo wa ufigisu pamoja na hila za tume ya uchaguzi dhaifu iliyolenga kuwapora wanazuo wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam haki yao ya msingi ya kujipatia viongozi bora wa kutetea maslahi yao kwa muda wa mwaka mmoja. Tumeshuhudia leo tume ya uchaguzi ya COET pamoja na tume ya uchaguzi ya COHU ikivamiwa na jeshi la polisi na kusweka ndani wa wenyekiti wa kitivo cha COET pamoja na COHU bila sababu za msingi, bila kuzingatiwa kwa katiba ya DARUSO pamoja na haki za wadaiwa. Tunaona kwamba kumekuwa kuna mlolongo sana wa figisu kutoka tume ya uchaguzi toka hatua za awali zinavyoanza, zinazohusisha kukamatwa kwa wagombea, zinazohusisha pia kuahirisha kwa shughuli za uchaguzi, na pia zinapohusisha pia kushinikiza kuwa na wagombea fulani kutoka itikadi fulani kuwepo katika tume ya uchaguzi pamoja na kuwa katika mojawapo wagombea. Hii kwa kusema kweli ni jambo baya linalonajisi chuo chetu, linalotupelekea kuwa na taifa la watu wasioweza kutumikia nchi yao kikamilifu bali kutumikia serikali. Ni jambo la kusikitisha sana kuona kwamba mwenyekiti wa tume anakiuka misingi ya katiba, kwa sababu hamna mamlaka yoyote anayomruhusu yeye kuingilia tume ndogo ndogo za ndaki mbalimbali pamoja na taasisi mbalimbali, lakini tumeshuhudia inafanywa kwa mabavu kwa kushirikiana na jeshi la polisi na ofisi ya mshauri wa wanafunzi, Dean of Student. Hii ni jambo la kutia aibu sana, na pia ninaonyesha jinsi gani kwamba haki imekuwa ni ngumu kupata, kwa sababu hata tunaotegemea wawe mstari wa mbele kutetea haki na maslahi yetu wamekuwa ndio wakandamizi na wanyonyaji wa haki. Tunashauri na tunakemea vikali na tunapinga vikali hatua iliyochukuliwa na jeshi la polisi kwa kushirikiana na tume dhaifu ya uchaguzi pamoja na Dean of Student kuacha mara moja, na hii inaweza pia ikahatarisha pia hali ya usalama wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam pamoja na maslahi ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa ujumla. Jeshi la polisi la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Auxiliary Police, wao wamedai kwamba wamepata barua kutoka tume ya uchaguzi kwamba uchaguzi huu ni batili na kwamba haustahiki kufanyika. Ndipo alipokuja kuwakamata mwenyekiti wa COET pamoja na mwenyekiti pamoja na viongozi wengine kutoka ndaki ya Insia wakiwemo katibu wake pamoja na wajumbe mbalimbali wa tume ya uchaguzi. Na pia tukufika pale tumehoji zoezi la utokaji, wamesema kwamba wanahoji na pia wanasema kwamba hawakupokea taarifa yoyote kutoka kwa ndaki ya COET pamoja na ndaki ya Insia kwamba uchaguzi ule ni halali, na kama wangepokea taarifa yote basi asingetokea. Lakini inaonyesha jinsi moja kwa moja wanahusika pia kushauriana na Dean of Student, kwa sababu tulivyowahoji kwa nini hamjasikiliza pia na upande wa pili kwamba hamjawafuata viongozi wa ndaki ya uhandisi pamoja na viongozi wa ndaki ya Insia kutaka kujua juu ya uyakini juu ya uchaguzi, bali mmejichukulia hatua moja kwa moja kwenda kuwakamata. Wakasema hilo swala nendeni mkamuulize Dean of Student. Kunaonyesha jinsi gani pia kuna mkono wa juu unaohusika katika kupokwa kwa haki na demokrasia ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Na uchaguzi huo ulikuwa ni kwa ajili ya kuchagua kina nani hasa?
Uchaguzi huu wa leo uliostahili kuanza leo ulikuwa ni hatua ya awali kabisa ya kupata kuchagua viongozi katika vitivo na ndaki na taasisi mbalimbali wakiwemo wenyekiti, makatibu, wabunge wa viti maalum, wabunge wa mwaka wa wanafunzi, pamoja na pia kuandaa mazingira ya kupata pia kuelekea kwa uchaguzi wa rais na pamoja na wabunge kutoka kwenye hostel za wanafunzi.